Unapowaza kuhusu pesa na ndoto zako kwenye maisha yako, na ukiangalia kwenye benki yako unakuta ni vitu viwili tofauti, haviendani.
Utunzaji wa pesa kibinafsi unakuwa vigumu sana kwa watu wengi sana. Na unakuta ya kwamba watu wengi hawana hiyo relationship na pesa zao.
Kama hapa Marekani,
Unakuta ya kwamba ukiuliza mtu kama anaweza kusaidia dola 400, unakuta hana.
nafikiri hatuna uhusiano mzuri na pesa. Mara nyingi tunajilaumu, tunasema sisi hatufai, sisi hatuwezi tukasevu hela.
Sasa nataka leo tuweze kugeuza haya mawazo kuhusu pesa.
Sisi ni team Think Big.
Tunaongelea kuhusu pesa, vipi unaweza kumanage pesa zako na vipi unaweza kujiendelesha kimaisha.
Kitu cha kwanza ambacho tunaomba mfanye subscribe, msikuje kupita hapa habari zote zinawapita hivyo hivyo. Bonyeza subscribe na ubonyeze like. Baki hivyo.
Tuwekee comment, utupatie feedback.
Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya kama wewe ni mtu mmoja ambaye unataka kuwa na maendeleo mazuri ni kukuwa unaongea na watu wengine. Yaani ukiongea na watu wengine itakusaidia sana kwenye maisha yako. Cha kwanza utakuja kuwa unapata ideas kutoka kwa wale watu. Utakuja kuwa unachangia mawazo. Utakuja kuwa unajua huyu mtu anafanya hela zake anazitumia kihivi na anazichunga kihivi. Ukumbuke sio wewe mtu mmoja ambaye una makosa kwenye hela. Kila mtu anaweza kufanya makosa, lakini unajifunza kutoka kwa yale makosa na wakati unaongea na watu wengine utakuja kupata ma ideas na mawazo mengine kutoka kwao.
Kitu cha pili ni kuweza kuandika malengo yako. Unakuta ya kwamba ukiandika malengo yako, naweza nikupatia mfano. Kama mimi nimemaliza miaka 5 ama 6, kama mimi na lengo for example ya kununua gari, nimeshaweka hiyo tableau hapo, nimeshaweka gari yangu hapo na model ninataka, kama ni nyumba nimeshaweka hapo, kwa sababu ukishaandika malengo yako, kuna watu wengine wanaandika hata kwa agenda yao. Ukishaandika malengo kwa agenda yako, inakusaidia kila asubuhi ukiamka, unaangalia unasema hii malengo yangu kwa miaka 5 miaka 6 ni hii ambayo ninayo nimeshaandika. Ukiuliza hata watu wote, inawasaidia maishani mwao ukiandika malengo yako. Kwa sababu ukishaandika malengo yako, basi inakusaidia kukua very very careful na makini kuhusu malengo ya maisha ama kuwa na uhusiano kuhusu pesa.
Kitu cha tatu ni kuchukua zile hela zako unazichunga na kisha unasahau. Njia gani unaweza kutumia ili uchunge hizo hela? Ni njia ipi? Unachopaswa kufanya, nenda pale kazini pale ambapo unafanya kazi, uwape saving account.
Saving account ama checking account yako.
Hiyo, yes, hiyo saving account hela zinaingia pale na hela zingine zinaingia kwa ile checking yako ya kawaida.
Yes.
Wakati zinaingia pale pale, wewe zile ambazo zinaenda kwenye check saving unakuwa unasahau kabisa. Unapotia zile hela pale, kitu ambacho unapaswa kufanya ndugu yangu, wakati unazingiza pale unasahau kabisa, kwa sababu unapokuwa unaziona utakuja mawazo mengine yatakuwa yanaingia, unajikuta mwenyewe umeshaanza kwenda kugusagusa na wakati ungepaswa kufanya kitu kama hicho.
Anaanza kuingilia sasa.
Kwa sababu watu wengi unakuta hawana hela, hela zote ambazo wanatumia zinaenda hivyo hivyo. Ni kwa sababu hamna hiyo utaratibu wa tatu ambao tumewambia wa kusave na kisha usahau kama hela hizo ambazo umezitia kule. Na kumbuka, haijalishi unatumikia hela ngapi.
Haijalishi.
Utumikie hela nyingi, kama huna mpango, hela zote hizo zinaenda hivyo hivyo. Kitu ambacho unapaswa kufanya nakwambia kwa sasa hivi, anza kuwa na mipango.
Mipango.
Kama wewe huna mpango, zile hela zako utatumikia hata maelfu na maelfu, zote zinaenda kwa sababu hujazipangia.
Kitu cha nne, elewa pesa ni nini. Elewa hela ni nini. Kwa nini? Kwa sababu ukishaelewa kama pesa ni nini, utakuwa na hiyo mahusiano nzuri na pesa. Watu wengi wana struggle sana, watu wengi wana ugumu sana kuelewa ni pesa gani. Pesa ni kitu ambacho kinakusaidia ili uweze kufika malengo yako mazuri. Angalia pesa kama ni kitu, usiangalie pesa kama ni kitu ambacho kinakupatia thamani. Hapana. Pesa haikupatia thamani, thamani unayo tayari. Na mtu hawezi kulinganisha pesa ambazo anazo na thamani ambayo anayo. Kwa sababu wanasema mtu ni mtu, mtu si pesa. Thamani ya pesa, thamani si pesa. Angalia thamani yako unaangalia na pesa. Ndio kitu ya nne, elewa pesa ni nini, kwa sababu pesa ni kitu ambacho tu kinakusaidia ili kufikisha malengo yako. Pesa si kitu ambacho, yani ni mechanic way, yani ni njia. Pesa ni njia fulani ambayo inakusaidia uweze kuelewa, uweze kufikia malengo yako makubwa. Na hiyo kitu uweze kukizingatia.
Kitu cha tano ndugu yangu, kitu ambacho unapaswa kujua, elewa vitu vya maana kwako. Kama uelewe vitu vya maana kwako, hutaweza kuwa na mafanikio. Na ujiulize wewe mwenyewe, kwa nini unachunga hela?
Hilo ni swali ambalo unapaswa kujiuliza.
Hii ni swali kubwa.
Yeah.
Kwa nini unataka uweke pesa?
Kwa nini unachunga hela?
Kwa nini unataka uwe na uhusiano bora na pesa?
Yes. Ehe. Kwa nini sasa unataka hivyo vitu?
Yes.
Kitu unachopaswa kujua, unapaswa kuwa na mipango kama vile vile ambavyo nimesema. Hela bila mpango inakuwa haiendi.
Haiendi.
Haiendi kwa sababu kuna mipango ya miaka 2, kuna mipango ya miaka 5, miaka 10, 15, miaka 20.
Ndio.
Na kuna wengine unakuta wanapanga hela kuanzia leo, hela ambazo watatumia wakati wanazeeka. Hicho ni kitu ambacho unapaswa kujua.
Ndio. Na kama haujaona hiyo, tuna video ambayo inasema ni vipi umeshatayarisha retirement yako. Yaani unatayarisha uzee wako vipi?
Yes. Yaani umeshajiandalia uzee wako kivipi?
Yes.
Kama hujajiandalia huyo uzee wako, unapaswa kufanya kitu cha maana leo.
Kitu cha maana.
Ujue ni kitu gani unapangia. Upange mipango ya miaka 10, miaka 20, miaka 30, inategemeana na miaka ambayo unataka kuwa retire.
Unataka, yaani unaanza yes.
Yeah. Utasikia kama hiyo miaka ni ya kuwa mzee. Hicho ni kitu cha tano mnapaswa kuzingatia.
Kwa hiyo kitu ya tano, tujihurumie sisi wenyewe.
Yes.
Kwa sababu mara mingi tunajidharau, tunasema kwamba hatuna pesa. Mara mingi unajilaumu, unasema nilikuwa na pesa nikazikula zikaisha. Mara mingi unajidharau, unasema nilikuwa na kazi nzuri ikafika hatua pesa nimetumikisha mwaka yote mzima, ama kazi nimepata kwa pesa zimeisha.
Sasa zimeenda.
Kumbuka leo unaweza kaanguka, kesho naamka tena naanza upya. Leo tunazungumzia kuhusu uhusiano bora na pesa. Kama leo una uhusiano, ni kama niko katika relationship.
Yes.
Leo mambo yanaweza kuwa hayaendeki, lakini kesho mambo yakaendeka, unaweza kalamuka. Ukishaamka unaanza kuwa na uhusiano bora na pesa. Kwa sababu jiulize, pesa ni nini? Kwa nini una hizo pesa? Kwa nini unaziweka? Na kumbuka, usisahau.
Yeah, hivyo vitu vyote ukishafanya kama ambavyo umesikia kama vitu sita hivyo, na hicho cha kujihurumia mwenyewe ni kitu cha sita, mnapaswa kufanya kitu kimoja.
Sasa, yes.
Kitu ambacho mnapaswa kufanya kwa sasa hivi ni kusubscribe tena kama huja subscribe.
Yaani subscribe
Kwa sababu tunakuwa tunawapa video kwa bure.
kwa bure, hatujaji mtu.
Hatuchaji mtu. Tunatumia muda wetu wa kuandalia mambo kama haya. Unachopaswa wetu ni kubonyeza kile kidude chekundu. Kama unaona sio chekundu, umesha subscribe.
Sisi ni team.
Think big.